Wakazi wa kata ya Ukune, halmashauri ya Ushetu, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, kwa kushirikiana na jeshi la jadi la sungusungu la kata hiyo, wamesusia kushirikiana na kituo cha polisi cha Ukune kutokana na kile kinachodaiwa kuingiliwa katika majukumu yao ya kazi. Hali hiyo imewapa shaka baadhi ya wananchi kutokana na kuongezeka mwanya wa matukio ya ujambazi, huku vyombo vya udhibiti wahalifu vikiwa havina ushirikiano. Mustafa Kapalata anatupasha zaidi.
Katika mkutano wa kijiji, viongozi wa jeshi la jadi la sungusungu wanajiuzuru kushirikiana kituo cha polisi cha Ukune mpaka hapo mgogoro utakapotatuliwa.
Kama una lengo la kutusaidia, tunaomba utusaidie. Hapa usalama umeshakufa.
Imakuru mai ya polisi balelio twena shida. Pako usalama twakufutile kabisa tu manake twitegenelu.
Kutoshirikiana kwa vyombo hivyo viwili, baadhi ya wananchi wanapatwa hofu dhidi ya usalama wao na mali zao.
Mimi nachoomba tu, mimi naomba sungusungu na polisi wawe kitu kimoja, washirikiane.
Madhara wewe, watu watakufa, wataibiwa bila kusaidiana yoyote ile.
Viongozi wa serikali ngazi ya kata wanathibitisha changamoto za ulinzi.
Lakini shughuli za ulinzi ni ngumu, changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini tunajitahidi kukabiliana nazo.
Mbunge wa jimbo la Kahama James Lembeli akiwa katika ziara yake anaahidi kufanyia kazi malalamiko hayo mapema ili apate ufumbuzi.
Nimesikia, nitaongea na wakubwa wao watusaidie kurejesha imani ya wananchi wa eneo hili kwa jeshi la polisi. Sasa na wakubwa hapo Kahama wasiposikia, mimi najua pa kwenda. Ukishafikia hatua hiyo hamna kurudi nyuma.
Mustafa Kapalata, Star TV, Kahama, Shinyanga.